Asifiwe sana. Basi nami pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ya siku 45. Nilikuwa muda mrefu nilikuwa na struggle kutafuta sehemu ya kufanyia biashara, lakini namshukuru Mungu katikati hapa ya maombi, wakati ule kulikuwa kuna semina, nakumbuka walikuwa wanasema nanio kuhusu kupata biashara. Basi mimi nikatoka tukaombewa hapa, nikakaa baada ya wiki nikakuta nimepigiwa simu, nikaambiwa kuna eneo hapa la biashara. Nikamshukuru Mungu kwa kweli, kwa maana siku nyingi nilikuwa natafuta lakini sikufanikiwa. Lakini katika maombi nilipomwamini Mungu nikamwambia yatosha, yatosha, sasa natamani kutoka hapa nilipo. Nikamwona Bwana kwa kweli kwa siku hizi 45 Mungu amenitendea. Basi pia na ushuhuda wa pili, mimi pale nilipokuwa nimehama katika nyumba ya kupanga, nilienda kuhamia pale kwenye nyumba yangu. Yaani tulivyohamia sisi ni wageni, lakini yani tulikaribishwa sio kwa makaribisho mazuri. Kwa hiyo yani ilikuwa kama kuna vita fulani hivi pale inaendelea. Yaani wale waliotuuzia, yani hapakuwa na amani. Yaani ukisogea tu hivi unaambiwa, yani utakuta wametoka kule waliko, kwa sababu wao ni wako wengi, ni familia kubwa inaishi pamoja. Wakikuona tu umesogea karibia na mpaka, hey, kwa nini umesogea hapa? Yaani utafikiri vile kuna vitu ambavyo wameshafanyiana sasa, yani wanataka kukulipizia kisasi. Nikaanza kuomba wakati huo, kabla ya maombi haya ya siku 45, nikawa naomba naomba naomba. Lakini katika maombi haya ya siku 45 pia nikazidi kumwamini Mungu, kwa sababu nilikuwa naomba Mungu, naomba unipatanishe na majirani zangu, unipe kibali. Basi tukawa tunaomba hivyo, na hapa kanisani pia tukawa tumeomba. Nikamshukuru Mungu. Siku hiyo nikawa nazunguka kule nyuma, nikakutana na yule mama, yani akawa mpole, akawa ananiambia, mama Lia, sasa wewe, maana niliotesha mboga karibia na mpaka, mbona una kazi kuharibu hizi mboga, hebu ziache, kwani zikifika huku zitafanya nini? Wakati walikuwa hawawezi. Hata nilipokuwa nimehamia nilifunga kamba kwenye mti wangu na mti wao, wakaja wakaukata ule mti. Kwa kweli nilihuzunika, lakini namshukuru Mungu ameonekana kwa viwango vingine.